Bana, siku ya leo waandaji wa tuzo za African Entertainment Award USA, kwa kifupi kama AEAUSA, wametoa listi ya mastaa mbalimbali kutokea hapa barani Afrika ambao wamepata nomination kwenye kategori mbalimbali kwa mwaka huu wa 2021. Na kibongobongo tuna baadhi ya mastaa ambao wamepata nomination kwenye kategori mbalimbali kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu wa 2021. Kwa mfano tuna msanii kama Diamondplatnumz, ndo msanii pekee kutokea hapa Afrika Mashariki ambaye ameongoza kwa kuwa na kategori nyingi kwenye tuzo hizi za African Entertainment Award USA. Tuna msanii kama Rayvanny, tuna Harmonize, tuna Nandy, Zuchu, Mac Voice, Presenter Lily Omi kutokea pale Wasafi Media, tuna mtangazaji Adam Chomvu kutokea pale Clouds Media Group, lakini pia tuna female rapper Rosa Ree, tuna producer Lizer Classic kutokea pale WCB Wasafi, tuna mtu mzima Director Ken. Hao ni miongoni mwa artist ambao wametajwa kwenye kategori mbalimbali kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia good news kwa mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba ambaye ni king wa muziki Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Kuna kipindi ambapo mi binafsi nilikusogezea makala kwamba kwa mwaka huu wa 2021 the way ambavyo Ali ametokea kuachia ngoma zake back to back na ngoma nyingi zimekuwa zikifanya poa, lakini pia akaamua kuvuka mipaka na kwenda kufanya kolabo na mastaa wengine kutokea mataifa mengine. Basi nikadai ya kwamba huenda mwaka huu Alikiba kwenye tuzo ambazo zitakuwa zikitajwa atakuwa akihappen, na ndio kitu ambacho kimehappen kwa mwaka huu wa 2021. Mpaka muda huu kuna tuzo kama tatu ambazo tayari Alikiba amehappen na kupata nomination kwenye kategori mbalimbali. Kwa mfano tu kwenye tuzo hizi za African Entertainment Award USA, miongoni mwa artist ambao wametokea hapa ni pamoja na mtu mzima Alikiba. So kwa wale mafansi wote wa mtu mzima Alikiba ni kwamba Alikiba ametokea kwenye vipengele viwili katika tuzo hizi za African Entertainment Award USA kwa mwaka huu wa 2021. Alikiba kipengele cha kwanza ambacho ametokea kwenye kipengele cha Best Music Video, nikimaanisha video bora ya mwaka barani Afrika katika tuzo hizi za African Entertainment Award USA, ambapo Ali humo ndani ameingiza ngoma yake ya Saluti aliyomshirikisha msanii Rude Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, akichuana na wakali kama Mayorkun na ngoma yake inayofahamika kwa jina la Back in Office, akichuana na msanii Mr Flavour kutokea pale Lagos nchini Nigeria na ngoma yake inayofahamika kwa jina la Bena Loaded aliyomshirikisha Fally Ipupa pamoja na msanii Diamondplatnumz. Lakini pia tuna msanii kama Skillibeng akiingiza ngoma yake inayofahamika kwa jina la Crocodile Teeth. Lakini pia tuna Rayvanny featuring Zuchu Number 1. Lakini pia hapa tuna Manamba Kante akiingiza ngoma yake inayofahamika kwa jina la Wasai Wasai. Lakini pia tuna Wizkid aka Starboy featuring Tems, ngoma inakwenda kwa jina la SS, miongoni mwa ngoma ambayo imefanya poa kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia tuna msanii Diamondplatnumz bana featuring Koffi, ngoma inakwenda kwa jina la Wa. Lakini pia tuna msanii mwingine anafahamika kwa jina la Yard Care, ngoma yake inakwenda kwa jina la The Caring. Lakini pia tuna DJ Elaba Bitou na ngoma yake inakwenda kwa jina la Patron. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wameingiza video zao hapa wakichuana na mtu mzima Alikiba kwenye kipengele hichi cha Best Music Video. Unahisi katika kipengele hichi ni msanii gani ambaye anaweza kanyakua tuzo hii kwa mwaka huu 2021 kwenye tuzo hizi za African Entertainment Award USA? Lakini pia Alikiba, kipengele kingine ambacho amepata nomination kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu 2021 ni kwenye kipengele cha Best Male Artist East, South and North, nikimaanisha msanii bora wa kiume Afrika Kusini na Mashariki mwa Afrika. Hapa mtu mzima Alikiba anachuana na wakali kama Small X, kuna msanii kama Rayvanny Vanny Boy kutokea hapa nchini Tanzania, tuna msanii kama anaitwa Elegant Toto, lakini pia tuna msanii kama Harmonize kutokea hapa nchini Tanzania, tuna msanii kama Mokoi, lakini pia tuna Eddy Kenzo kutokea pale nchini Uganda, tuna msanii kama Focalistic kutokea pale nchini South Africa, tuna msanii ambaye ni ALIKIBA, lakini pia tuna Japlaza pamoja na msanii Nondo Japokuchi. Hawa ni miongoni mwa artist ambao wamehappen kwenye Category hii kwa mwaka huu wa 2021, lakini pia hapa tuna msanii Diamondplatnumz kutokea hapa nchini Tanzania. So hizi ndo Category mbili ambazo msanii ALIKIBA amehappen ama ametokea kwa mwaka huu wa 2021. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima ALIKIBA na mashabiki wote wa Bongo Flava kwa ujumla, unaweza ukapitia pale kwenye tovuti ya hizi tuzo za African Entertainment Award USA, ukaenda pale ukaenda kumpigia kula msanii ambaye we binafsi unaamini ana deserve kushinda tuzo hii kwa mwaka huu wa 2021. Na kama nilivyokuambia before ni kwamba huenda ALIKIBA akaendelea kufanya poa ile kinoma noma, kwa sababu ndo kwanza mwaka huu ameamua kuachia ngoma zake back to back, na ni kitu ambacho kiukweli kimempa impact kubwa sana. Nimekwambia tu tuzo ambazo Ali hajatajwa kwa mwaka huu wa 2021 ni kwenye tuzo ya MTVM, ambapo Diamondplatnumz ndo mwakilishi pekee kutokea hapa Afrika Mashariki ambaye alipata nomination kwenye tuzo hizo. Lakini pia tukitaja Afrima yenye double M, ALIKIBA alitokea, lakini pia ukienda kwenye tuzo za Afrima ambayo haina double M, ALIKIBA alipata nomination. Lakini pia kwenye tuzo hii ya African Entertainment Award USA, ALIKIBA amepata nomination kwenye Category mbili, nikimaanisha Category ya video bora ya mwaka barani Afrika kwa mwaka huu 2021, akiingiza ngoma yake ya Salute featuring Boy. Lakini pia kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume Mashariki, Kusini na Kaskazini mwa Afrika, akichuana na wakali kama nikutajie kama Focalistic, Diamondplatnumz, Japraza na wakali wengine kibao ambao wanafanya poa hapa Afrika Mashariki, Kusini na Kaskazini mwa Afrika. Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie we unaonaje, je, ALIKIBA anaweza kuibuka mshindi kwenye Category hii ama hawezi kuibuka mshindi? Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bye bye, see you next time.